Salaam, maandamano hayo yameanzia teni na kuishia katika viwanja vya Jangwani na baadaye waandishi wa habari wakatoa tamko la kulaani mauaji hayo. Mwandishi wetu Jamal Hashimu ana taarifa zaidi.
Asubuhi iliyowakutanisha waandishi wa habari hawa katika maeneo ya katikati ya jiji la Dar es Salaam, muda huu ambapo wengi wao hukutana kwa ajili ya kujipanga na kuanza maandalizi ya kutafuta na kuandaa habari kwa siku husika. Baada ya mkusanyiko huu, maandamano kutoka ofisi za Channel 10 hadi viwanja vya Jangwani jijini Dar es Salaam yalifuata, na lengo kuu ikiwa ni kulaani mauaji ya mwandishi wa habari Daudi Mwangosi, kifo kilichotokea Septemba 2 mwaka huu. Baadhi ya viongozi wa waandishi wa habari wakatoa tamko kuhusu kifo hicho.
Kwa hiyo tunasubiri ripoti mbili. Ripoti ya kwanza ni hiyo ambayo inatuhusu sisi, ambayo tunajua tutaipata baada ya kama wiki mbili, na ripoti ya pili ni hiyo ya serikali ambayo amesema wataitoa baada ya pengine ya mwezi mmoja.
Sasa tunalaani kwa nguvu zetu zote. Tunaomba ushirikiano huu uendelee.
Pale tunapojua tunatekeleza wajibu wetu, tusonge mbele bila kuogopa. Au sio?
Kando ya mkutano huu nikazungumza na waziri wa mambo ya ndani ya nchi Daktari Emmanuel Nchimbi ambaye ametoa kauli ya serikali kuhusu maandamano ya waandishi wa habari.
Maandamano kwa kufuata taratibu za kisheria. Wameomba kibali na wamepata kibali, wamepata ulinzi ambayo ndio wanatufundisha demokrasia. Tunachopambana nacho ni watu kufanya maandamano ambayo ni kinyume cha sheria. Lakini vile vile ujumbe wao kwamba Watanzania, kila Mtanzania maisha yake lazima yaheshimike, maisha yake lazima yalindwe, ni ujumbe muhimu sana kwa taifa letu. Na ndio maana wakati wote hatutapuuza mkutano huu wa leo. Ujumbe ambao waandishi unautoa kwa taifa kwamba maisha ya Watanzania yana thamani kubwa na tufanye kila njia kuyalinda, lazima serikali iuchukue kwa uzito unaostahili. Kwa nataka niwahakikishie waandishi wa habari kwamba ujumbe wao wa ulinzi wa maisha ya Mtanzania, sisi kama serikali tumeupokea kwa moyo safi, tunawapenda na tutawapa ushirikiano.
Baada ya mkutano huu, waandishi wa habari wakaendelea na shughuli zao za kila siku. Jamal Hashim, TBC, Dar es Salaam.